Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio anamtuhumu Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwamba anaharibu mazungumzo ya Hamas na Israel. Ahadi ya rais wa Ufaransa ya kulitambua taifa la Palestina inatia moyo Hamas na kutatiza uwezekano wa mapatano ya Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio anasema hivyo. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani amelilaumu tangazo la Ufaransa kwa kulitambua taifa la Palestina kwamba linasambaratisha mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Kundi la Wapalestina lilitiwa moyo na uamuzi wa Rais Emmanuel Macron, Rubio alidai katika mahojiano na mtandao wa Eternal World TV siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Macron alitangaza kuwa nchi yake itaitambua Palestina kama taifa katika taarifa ya mshangao kwenye ukurasa wa X mwezi uliopita na kuongeza kuwa atafanya hivyo rasmi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Septemba huko New York. Ufaransa itakuwa nchi ya kwanza ya G7 au mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya hivyo. Uingereza na Kanada zilifuata uongozi wa Paris muda mfupi baada ya kusababisha ukosoaji kutoka kwa Marekani na Israel. Mpango wa mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani ni kuona Israel inaachana na mpango wa mapigano na kuua raia wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo Marekani na Israel wanajitetea wakisema kwamba wao wanapambana kwa ajili ya kuokoa mateka, lakini pia na kulisambaratisha kundi la wapiganaji la Hamas. Mazungumzo na Hamas yalisambaratika siku ambayo Macron alifanya uamuzi wa upande mmoja kwamba atalitambua taifa la Palestina, Rubio anasema. Aliongeza kuwa Hamas inaweza kutiwa moyo na mipango ya kutambua mamlaka ya Palestina. Kama mimi ni Hamas, kimsingi ningehitimisha, tusingefanya usitishaji vita, tunaweza kutunzwa, tunaweza kudai kuwa ni ushindi, Rubio alisema. Kauli ya Emmanuel Macron imekuja huku kukiwa na juhudi za utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kumaliza uhasama kati ya Israel na kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina Hamas. Mwishoni mwa Julai, Yerusalem Magharibi iliwaondoa washirika wake baada ya zaidi ya wiki mbili za mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja nchini Qatar. Israel ilisema uamuzi huo ulifanywa baada ya kuchukizwa na jibu la Hamas kwa pendekezo lake la kusitisha mapigano. Hata hivyo, wakati huu baraza la usalama la taifa hilo la Israel limepitisha mpango wa kuiteka Israel na kwamba lengo ni kuhakikisha wanashambulia maeneo mawili ambayo wanadhani ni sehemu za ngome za Hamas, lakini pia ndipo walipo mateka wao. Mjumbe maalum wa Trump Steve Witkoff amesema katika msimamo wa kundi hilo unaonyesha kutokuwa na hamu ya kufikia usitishaji mapigano huko Gaza. Kadhalika, wapiganaji wenyewe wa Kipalestina wa Hamas wanadai kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Israel ambayo mara kadhaa imekuwa ikiwatishia mara kwa mara kwamba wataweza kuuteka ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Hamas wametoa onyo kwamba ole wao Israel waendelee na mpango huo wa kutaka kuiteka Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.